Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.
Mambo vipi mdau wangu wa nguvu ama Watanzania wenzangu ambaye nyinyi mnaitizama ama kusikiliza simulizi hii kupitia Zamani Linki Swahili Simulizi. Mimi wananiita Binashasho, wengi wao wamezoea kuniita toleo la zamani. Hii chini kipindi chenu pendwa ama kipindi chenu ambacho ni habari ya mjini, kwamba kinasema laiti kama ningejua, ndio kipindi chenu kiko hewani sasa hivi. Na leo hii bado tuko tena na mgeni wenu yule yule ama mgeni wetu yule yule, bado tunaendelea kumalizia. Huyu ni mzaliwa wa kule Mwanza, lakini leo hii yuko hapa Dar es Salaam anafanya shughuli zake tofauti tofauti, lakini bado kuna mezaluba na matatizo ambayo yaliyomkuta, ndio bado anatusimulia. Unajua tuliishia pale watu sasa kijijini ndio wameanza kufa ama wengine wameanza kupotea kimazingara. Kwa hiyo ndipo tulipoishia. Sasa tunaendelea ule mwendelezo wake. Mambo vipi ndugu yangu?
Fresh brother.
Watanzania wanataka kujua kitu gani, kwa sababu stori hii hata mimi mwenyewe na nikikaa nyumbani nafikiria kweli pale tulipoacha kumekweje, ama nafikiria manake nilijaribu kumuuliza mama watoto wangu, nikamuuliza da, hebu isikilize hii story. Alipendezewa sana na alitamani leo hii afike hapa studio na kukuangalia mtu wenyewe ni yupi, ama ni wewe ambaye umekutwa na yale matatizo ama je, kwa sababu watu wengi wanaipenda na hata mtaani wanapenda kuizungumzia. Hebu waambie Watanzania ambaye wale hawajawahi kukusikiliza mara ya kwanza, ama hawajasikiliza namba 1, namba 2, hii ni namba ya 3 sasa iko hewani. Hebu wafahamishe jina lako na wajue wewe umezaliwa wapi. Tuendelee pale tulipoishia.
Mimi naitwa Kevin Clement, nimezaliwa mkoa wa Geita, Nyang'hwale.
Aha, sawa sawa. Unakumbuka pale tulipoishia pale? Na mimi sasa ndo nataka nijue utamu wake ama uondo wake kiliendelea nini.
Sawa sawa. Baada ya ile tukio watu kuanza kuugua na kuanza kufa, wanakijiji wakaamua waitishe kikao yani cha kijiji pale kijijini kwetu. Wakaniita pale, wakaniweka katikati,
Yaani baada ya kuona watu sasa ndio wamepotea ama wanakufa wakaona wakuite. Lakini ulikuwa unajua unaitiwa nini?
Mimi nilikuwa sijui kwa kweli. Nilikuwa sijui. Baada ya kuniita pale wakaniambiaje, wewe juzi kati hapo umefanya sherehe hapo kwenu, ila watu wameanza kuugua, afu isitoshe siri zote tumezisikia, tumeambiwa na wale ambao walikuwa wanachinja zile ng'ombe.
Yaani wale wachinjaji wale.
Ya kwa nini yani walipokuwa wanachinja ng'ombe damu zilikuwa hazionekani? Zile ng'ombe zilikuwa na nini? Umewachinjia na kijiji wetu. Unaona? Mimi sikujua, yani pale hofu iliniingia kwa kweli pale. Unaona? Hofu iliniingia sana.
Kipindi kile ambacho watu wanakufa pale ama katika kile kijiji cha kwenu, hujashtuka jambo lolote? Hata we mwenyewe vile vile hujaanza kuhisi kwamba hapa ndugu wataniona vibaya ama ndugu watanionaje?
Baada ya pale wanakijiji, ndugu jamaa na marafiki wakawa wanasemaje, huyu tumpige faini ya ng'ombe 50. Afu muda huo na mimi ng'ombe zimebaki kama ng'ombe 10 tu hivi, 16 tuseme, kwa sababu nilichinja ng'ombe zingine 10 zikawa zimebaki kama ng'ombe 16 hivi. Baadaye kuna mzee mmoja akasemaje, huyu tumhamishe kijiji. Ndo nikawa nimefukuzwa pale kijijini.
Wamekuhamisha vipi kijiji, kwamba walikutoza adhabu yoyote ama waliamua tu kwamba wewe uhame katika kijiji?
Baada ya kunitoza ile adhabu ya kutoa ng'ombe 50 nikawa sina, ndo akaamua wanihamishe kijiji. Ya ndo nikaenda kuishi huko milimani huko. Kuna mzee mmoja sasa akaamua afanyaje, aite mtaalamu kwamba hapa hiki kijiji kitakuwa kina uchawi. Tutakuwa tulete mtaalamu tujue nini kinaendelea katika kijiji chetu hiki. Ya.
Na wewe kipindi ambacho wanakutoa unaenda kijijini huko, walikuandalia mazingira yoyote ama tu umeambiwa wewe nenda katika kijiji kingine?
Nilifukuzwa tu kwamba nenda katika kijiji kingine.
Aha, sawa sawa.
Ya.
Na ulijisikiaje kipindi ambacho unaambiwa wewe nenda kijijini katika kijiji kingine?
Nilisikia vibaya sana kwa sababu nilikuwa sijui kama kule nitafikia vipi, nitaishi vipi kule. Ya. Baada ya kutaka kuleta yule mtaalamu ile siku kwamba yani kama kesho anakuja, asubuhi yake sasa ilinyesha mvua kubwa sana katika kijiji kile, upepo ulivuma, yani upepo wa ajabu sana pale kijijini. Hiyo hali ilimpelekea yule mganga hiyo siku ashindwe kufanya kazi yake.
Yule mganga baada ya kupandisha majini yake pale,
Majini ni design gani? Yaani unaposema majini ina maana nataka tuwe ambao wanakusikiliza wajue majini. Majini ama mashetani?
Ni mashetani yake yani, kuna malugha yao waga wanaongea waganga wakishakasirika yani.
Yaani wanaongeaje?
Yani ha lunde hana nakomano huko liwe ha hana ha. Yani nataka ajue kitu ambacho kipo kwenye kijiji hiki hapa yani. Unaona? Baada ya pale akamwambiaje wana kijiji, naombeni mlete ng'ombe wawili tuchinje kama kafara, tumjue huyu mchawi aliyopo kwenye kijiji hiki.
Mchawi kwa kilugha cha kwenu wanamuhitaji?
Nogi.
Eh?
Nogi.
Ehe.
Baada ya hapo wanakijiji kule wakajitokeza wakaleta hizo ng'ombe mbili. Lakini cha ajabu kila wakichinja ng'ombe anaonekana yule ng'ombe hana damu, yani damu hazitoki. Mganga akamwambia ongezeni tena ng'ombe 5. Walipoongeza tena ng'ombe 5 ndo mipango yake mganga ikakaa sawa.
Kipindi hicho watu wa sasa ndio watu walijaa sana, ama alikweje? Ama alikuwepo mganga kama mganga?
Hapo watu walijaa, walikuwa wengi sana watu pale. Na yule mganga akaanza kusema hapa leo paka nikamilishe hili zoezi, tumjue mchawi mkubwa hapa ni nani.
Kwa hiyo watu walikuwepo wanataka kujua, na watu wameamaki kwamba watu wengi wameshakufa, kwa hiyo wakahitaji kujua, si ndio?
Ya kujua yani wachawi wa hapo ni akina nani. Yule mganga akapandisha majini yake tena upya sana, kaongeza ile zaidi sasa, akawa naimba na zile nyimbo za kilugha yani.
Alikuwepo anaimbaje?
Leo paka tumone tu, leo paka tumone tu. Wale wengine wanaitikia tumone, yani leo paka tumuone, yani mchawi wa hapa kijijini. Akawa anazunguka kila nyumba, anazunguka, anazunguka. Baadaye akaenda kusimama kwa nyumba ile ambayo alikuwa analala bibi yangu. Muda huo bibi yangu mle ndani hayupo sasa.
Ndio.
Sasa mganga akaanza kukimbia, kukimbia kuelekea vichakani huko.
Ndio.
Na watu wanamfuata kwa nyuma. Baadaye akaenda kusimama kwenye mbuyu mkubwa sana.
Ndio.
Kusimama pale kwenye mbuyu mkubwa, akamwambia wanakijiji, leteni tena ng'ombe mbili.
Sasa na watu bado tu wakiambiwa lete ng'ombe mbili, wanaleta tu, wanaleta.
Walikuwa wanaleta tu watu.
Kwa nini walikuwa wanaleta?
Kwa sababu walikuwa wanataka wamjue yani mchawi, yani hilo tatizo liishe pale kijijini. Watu baada ya kuleta pale tena ng'ombe, yule mzee akachinja, yule mganga yule akachinja wale ng'ombe wawili wale. Akaanza kuimba nyimbo zake pale. Baada ya muda
Kipindi anaimba mganga, yani ameingia pale kijijini kwenu, alikuwa amevalia nguo gani mganga?
ya alikuwa amevaa nguo zao za kiganga hivi, nguo nyeusi amejifunga shingoni, na msuli mwekundu kwa chini.
Ndio. Mkononi kwake huwaga anashikaga nini mganga?
Ya alikuwa ameshika zinaitwa mbushi zile. Alikuwa mbushi yani vile vitu kama mkia wa ng'ombe hivi.
Mbushi ni nini? Ehe, ndio.
Ya baada ya pale akawa anaimba nyimbo zake.
Ehe.
Baada ya muda kidogo kadondoka mbuyu mmoja yani kutoka kule juu.
Yaani mbuyu ni kile kitu yani ambacho kinachotoa maubuyu yani.
Ya ambacho kipo juu ya mbuyu yani.
Ehe.
Yani wale ni watoto yani wa mbuyu.
Ehe.
Kadondoka pale hadi pale chini pale. Kadondoka pale kapasuka. Katoka paka mle kwenye kile kibuyu. Wanakijiji walishangaa sana. Ni kitu gani hiki? Yani mbuyu umetoka juu afu tena ulipofika chini umekuwa paka. Watu wengine kidogo wakimbia, lakini mganga akamwambia tulieni. Yani hawa ndio wanasumbua pale kijijini kwenu. Yule mganga akaanza kuongea maneno yake, akaanza kuongea maneno yake.
Kaongea maneno gani yani? Mganga aliongea maneno gani?
Twakudime leo tumekushika leo. Leo ndo tumekushika.
Alikuwa anaongea kwa nguvu.
Itakuwa wataji na wenzio wote. Baada ya muda ile paka ikabadilika, akawa ni mtu yani. Na yule mtu ndo bibi yangu.
Da. Bibi yako wewe sasa.
Ya ndo bibi yangu mimi.
Kwa hiyo jinsi ilivyokuwa inaonekana kwamba unashirikiana na bibi yako ama ilikuwaje?
Hapana.
Ehe, hebu tuendelee hapo kwanza kabla bado. Manake naogopa. Ehe.
Baada ya hapo akaonekana ndo bibi yangu. Yule mganga akamwambiaje, huyu ndo waga anasumbua kijijini kwenu. Na leo ndo mwisho wake sasa hapa. Yaani tutamvua uchawi wake wote. Na yule kijana ambaye mlimfukuza yule, mlimuonea sana yule kijana. Unaona?
Kwa hiyo we mdau wangu wa nguvu ambaye unaisikiliza simulizi hii kupitia Zamani Linki Swahili Simulizi, kwa leo tunaishia hapa sehemu yetu ya tatu. Usikose kusikiliza sehemu ya 4. Nilikuwepo na ndugu yangu hapa, unaitwa nani?
Naitwa Kevin Clement.
Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.